Hujambo mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambaye anazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumezirusha hewani. Taarifa za simanzi ambazo zimetufikia hivi punde ni aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Na hizi ndo taarifa za awali za kusikitisha kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na mbunge wa Mtama katika miaka ya nyuma. Ameweza kufariki dunia kama tulivyoweza kukujuza na kama tulivyoweza kupokea taarifa hizi za awali za kusikitisha kweli kweli. Zaidi mimi ni kusihi endelea kufuatilia Vision Media TZ pamoja na kurasa zetu mbalimbali Facebook, Twitter, Instagram kwa ajili ya update zote ambazo zinazidi kujiri hapa ulimwenguni. Hatuna cha kuongeza zaidi kuhusiana na kifo cha Bernard Membe kwa sasa, tukusogezee hayo, lakini tumzidi kumwombea Mungu ampe pumziko lililo jema, kwa sababu sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tumeweza kutanguliwa na kiongozi wetu huyu Bernard Camillus Membe. Asante na karibu tena.